Nami kwa jina naitwa Omar Muhia. Bana, tumekutana kina Muhia wawili hapa. Huyu aliyetoka kuimba hapa na kutoa maelezo yake ni ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Tunasema alhamdulillah kwa hili. Lakini mimi nitaendelezea pale ambapo nilipoishia na kisha nitatia taukidi kidogo kwa yale aliyoeleza ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimetia nia kusoma mlango wa kwanza kila Ijumaa katika busati hili la Ijumaa kwa Sheikh Uthmani hapa mpaka kumaliza milango yote 18. Sasa wakati mwingine huwa tunapata kidogo dharura, lakini leo ni zamu ya mlango wa 11, na tunafanya hivi kwa sababu inaonekana hizi faslu hizi za katikati zimekuwa hazisomwi. Kwa hiyo tunaondoa ile dhana kuona kwamba huenda milango ni ile minne tu inayosomwa katika shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo nachukua fursa hii mimi kubadilisha huo mwelekeo walau kwa kile ambacho tunachoweza kukifanya.
Inshallah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu
alayhi.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصداعها بالسيوح الأبطحية
صلى الله عليه.
وتنازعوا في رفع الحجر الأسود فكل أراد رفعه ورجاء.
اللهم صل وسلم عليه.
وعظم القيل والقال وتحالفوا على القتال وقوية العصبية
صلى الله عليه.
ثم تداعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأس صائب وأناب.
اللهم صل وسلم عليه.
فحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية
صلى الله عليه.
فكان صلى الله عليه وسلم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل، فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأخبرت بأنهم وأخبروه بأنهم رضوه أن يكون صاحب الحكم في هذا الملم ووليا.
صلى الله عليه.
فوضع الحجر في ثوب ثم أمر أن ترفعه القبائل جميعا إلى مرتقى.
اللهم صل وسلم عليه.
فارفعوه إلى مقره من ركن هاتيك البنية.
الله عليه.
ووضعه صلى الله عليه وسلم، ووضعه صلى الله عليه وسلم، ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبناه. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Naam, ndugu Waislamu, na mimi kwa kutia taukidi kidogo juu ya jambo hili la ndugu yetu Ustadh Muhammad ni kwamba tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hili ni tamasha la maadili, na maadili hayachagui aina ya mtu au aina ya dini. Maadili ni maadili, kama ambavyo majumbani mwetu katika mitaa yetu tumechanganyika, maadili yakiharibika yanaharibika kwa watu wote. Hivyo tunawakaribisha kwa kuunga mkono jambo hili zuri, lakini pia maneno mazuri hayachagui. Akiongea shekhe maneno mazuri yatamwathiri aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Akiongea maneno mazuri asiyekuwa Muislamu pia atamwathiri aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ili mradi kwamba jambo lipo katika sura ya uzuri, basi tuunge mkono jambo hili insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atukutanishe siku hiyo. Mpaka hivi sasa majambo yanakwenda vizuri. Mimi nashauri kwa yule ambaye bado hajapata tiketi, basi aazimie kwa haraka kupata tiketi. Zaidi ya hapo, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.